Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wakuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho tutakwenda kuangazia jambo muhimu mno ambalo limekuwa likitawala katika nchi yetu ya Tanzania, na hasa suala zima la kuendelea kuhamasisha amani na utulivu uweze kupatikana. Ndio lengo kubwa kutuweka si hapa, na kubwa nitakusogezea hivi punde nini kinakwenda kufanyika ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kabla kwenda huko, pia nitapeka salamu kwa Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kulijua jambo moja adimu na adhimu mno ambalo nakutaka wewe uweze kulipata, kulifahamu, lakini pia na kuweza kuliimarisha vizuri katika nafsi yako ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salam. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni la kuletea miongoni mwa kipindi muhimu sana kwako ambaye unapaswa kuchukua muda wako kitazama, kwa kuwa kina jambo muhimu na bora na lenye ladha pia kulisikiliza. Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali, katika nchi yetu tupo katika harakati za kuelekea katika uchaguzi mkuu mnamo mwezi wa 11 na mwezi wa 10 Oktoba, na kwa namna hali ilivyo kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia gumzo ni nyingi, kila mtu anazungumza kwa namna yake.
Ya Allah. Sah. Wa kumi. Sah. Naam. Sah.
Lakini jambo ambalo linalonifanya kukaa hapa na wewe ni kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaashiria kuharibika kwa amani ya nchi, lakini pia utulivu wa nchi.
Kwa amani. Sah. Tayib.
Inaonekana kuwa kuna mazungumzo yanayoashiria viashiria hivyo ambavyo ni hatari sana kwa watu ambao sisi ambao tunapenda amani, tunapenda utulivu, tukiona hali za amani zinatutia hofu kwa sababu si mambo yetu.
Sah. Sahih.
Sasa kuna jambo ambalo nataka tukazungumze. Kuna viongozi ambao wapo madarakani,
Sahih.
lakini pia wapo ambao hawapo madarakani wanaotawaliwa, make watawala na wanaotawaliwa.
Sah. Tawaliwa. Sah.
Miongoni mwao yoyote ambaye anaweza kuleta viashiria vya kuvunjwa kwa amani au kuharibu kwa amani au kuharibu kwa utulivu wa taifa letu, ni zipi njia ambazo tunaweza kuzitumia kusema naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili yoyote ambaye anayetengeneza fikra hizo tu za kutaka kuvunja amani na kuona utulivu wa nchi yetu, basi Mwenyezi Mungu ampe kazi nyingine ya kufanya, ili namna hiyo kufanya kazi ya kufanya iwe kwa haraka zaidi.
Amani. Sah. Sah. Subhanahu wa ta'ala. Ya kufanya. Sahih.
Je, ni njia gani ambazo tukitumia kwa ufasaha wake inaweza kuleta majibu ya haraka mno?
Sah. Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Hakika kabisa hili ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha ya kwamba anafanya juhudi kwa namna alipo, kwa kadiri anavyoweza kuhakikisha kwamba amani ya taifa letu inabaki kuwa imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na tunapoizungumza amani, maana yake tunauzungumza utulivu, lakini kadhalika tunapoizungumza amani, maana yake tunaizungumzia haki, lakini tunapozungumza amani, maana yake tunazungumzia usalama katika nchi yetu. Nchi yetu iwe salama, lakini kadhalika nchi yetu itawale haki, lakini kadhalika nchi yetu vile vile itawale utulivu pamoja na usalama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mtaji mkubwa kabisa ambao unatakiwa katika nchi yetu hii. Kwa hiyo niwaambie tu mwanzo hawa ndugu zetu wanasiasa, na hasa wale ambao wapo katika mrengo wa kuleta vurugu, iwe wanatawala au wanaotawaliwa, Tuwaambie waiache nchi hii ibaki kuwa salama.
Tawaliwa.
Yaani raia wa nchi hii ambayo ndio sisi tubaki kuwa salama katika nchi yetu na tubaki kuwa katika amani na utulivu katika nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika taratibu za dini yetu ya Kiislamu, kuna maneno yanayosema al-amnu yu'tabaru min muqawamati al-hayah wala yastati'u al-insanu an ya'isha bidunihi kama akhbara bidhalika Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba al-amnu, amani ya nchi au amani ya mji, yutabaru min muqawamati al-haya, kimaarifa inajulikana hilo au amani ni katika kitu bora ambacho kinachoyasimamisha maisha ya mwanadamu, kwa maana maisha yawe ni yenye kuendelea vizuri kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Lazima kwanza papatikane kitu kinachoitwa amani na usalama katika hali za namna hiyo. Wala yastatiu linsanu, na wala hatoweza mwanadamu yoyote an yaisha bidunihi, kuishi bila kuwepo kwa amani. Kwa hiyo jambo la kwanza tunahitaji amani ipatikane ili mwanadamu aishi kwa salama, kama akhbara bidhalika Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kama jinsi ambavyo alivyoielezea amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Yeye anasemaje katika swala la amani? Msikilize Bwana Mtume Muhammad. Wewe ndugu yangu Muislamu, wewe ndugu yangu Mtanzania, popote ulipo, sikiliza habari hizi alafu zikamate bin nawajidh kwa magego, ili twende kwa pamoja tuhakikishe tunalinda amani na usalama wa nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema hivi: man asbaha minkum amina fi sarbihi, man asbaha minkum aminan fi sarbihi, yoyote yule ambaye atakayeamka hali ya kuwa ana amani katika harakati zake za hapa na pale, ana uwezo wa kwenda Kariakoo akafungua yani sehemu yake ya biashara, akafanya kazi zake pale kwa amani, atakayeamka katika hali ya namna hii, lakini muafa fi badanihi, hali ya kuwa pia atakayeamka hali ya kuwa mwili wake una afya, harakati zake zinakwenda, lakini pia na mwili wake una afya.
Nakwenda
Indahu qutu yaumihi, lakini kadhalika anayo mipango ya kupata angalau chakula cha siku yake. Akawa katika hali za namna hiyo, faqad hizat lahu dunya, basi mtu huyo ni sawa na mtu ambaye amemilikishwa dunia nzima katika hali za namna hiyo.
zima
Unaona sasa ukubwa wa kitu kinachoitwa amani.
amani.
Unaona sasa yani utukufu wa kitu ambacho kinachoitwa amani.
Amani
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye amani kunapatikana mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mtu ukijiona ya kwamba unaweza kwenda kwenye mihangaiko yako vizuri kabisa bila kubughudhiwa na mtu yoyote, lakini kadhalika na mwili wako ukawa na afya nzuri, lakini kadhalika ukawa na mipango ya kupata angalau chakula cha siku yako, fahamu kabisa ya kwamba wewe ni sawa na mtu ambaye amemilikishwa dunia nzima katika hali za namna hiyo.
yoyote Allahu akbar.
Kinyume chake, lau kama utakuwa upo katika taifa au katika nchi ambayo huwezi kufanya harakati zako kwa sababu sauti ya risasi na mabomu zinarindima, lakini kadhalika afya yako inatoweka kwa sauti ya mabomu na kurindima, kwa wasiwasi uliokutawala, basi fahamu kabisa ni sawa na mtu ambaye amebebeshwa mzigo wa dunia juu ya kichwa chake katika hali za namna hiyo. Wewe unaona ni padogo hapo kwenye amani, alafu anatokea mtu anasema potelea mbali itakavyokuwa, na wewe unaunga mkono, wewe Muislamu, wewe Mtanzania, wewe.
Pagumu kweli kweli hapa.
Ndugu zangu, hebu tukimbie hizi hali za namna hii, si nzuri kabisa.
Sio nzuri.
Pale ambapo panapohitajika haki, tunawaomba wale watu ambao wanashughulika na hayo wakae katika vikao vyao sahihi sahihi kabisa.
Yani wayazungumze wayamalize.
Sisi hatutaki vurugu katika nchi yetu, lakini yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye ndiyo chanzo cha vurugu au kundi fulani litakalokuwa ndiyo chanzo cha vurugu, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tuna maneno ya kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ala, yapo maneno hayo.
Yapo maneno mujarrab kabisa ambayo tunaweza tukasema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawaweka wale katika pale anapopataka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Manake kwa kawaida kawaida sisi tunasema yani sasa mkamata mhalifu na mtia korokoroni.
Sahihi kabisa. Yani maana yake ni nini tunapoyasema maneno haya? Hii nchi sio ya Waislamu wala sio ya Wakristo wala sio ya wapagani. Hii nchi ni yetu sote. Kwa hiyo sisi sote tuna haki ya kuilinda amani, na sisi sote tuna haki ya kukemea viashiria ambavyo vinaweza vikavuruga amani, na sisi sote tuna haki ya kulisemea jambo ili kadhalika kila mmoja pale alipo apate haki yake kwa mujibu wa mahala alipo na kile kinachohitajika, bila kuleta vurugu, bila kuleta madhara katika raia wasio na hatia katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuna masiku 21 sisi tutafanya kisomo cha tawassuli ya Ahli al-Badri.
Yallah.
Kwa yoyote yule ambaye atakayejishughulisha na masala au viashiria vya uvunjifu wa amani ya nchi hii, sisi tutasema na Mwenyezi Mungu, tutamwambia ya Rabbi, huyo wewe unamjua ni nani aliyo katika haki katika hao, na wewe Mwenyezi Mungu unamjua ni nani ambaye anayetaka kuvuruga amani ya nchi hii.
Amani
Tutamwambia ya Rabbi, huyo muweke pale unapopataka wewe mwenyewe ya Rabbal Alamin.
mwenyewe.
Tutasema na Allah, tutafanya kisomo cha Ahlul Badri 313 ndani ya siku 21.
Yani waelewe kwamba itafanyika Ahlul Badri mara 313 masiku 21.
Sah, 13 ndani ya masiku 21.
Na hiyo ni maalum tu kwa watu ambao wanaoleta viashiria vya kutaka kuvunja amani.
Amani, iwe mtu huyo yeye ndo mtawala mwenyewe, iwe mtu huyo ni mtawaliwa, maadamu yeye ndio chanzo cha kuvuruga amani, tunamwambia ya Rabbi, kupitia tawassuli hii ya Ahli al-Badri, ya Rabbi, huyu mtu muhifadhi pale unapopajua wewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Amani.
Miongoni mwa nia tutakazonuiza tutasema Allahumma shattit shamlahum, ya Rabbi, hao watu pasua pasua na vuruga vuruga mipango yao, yani ile mipango ambao wao wanaipanga ya kuvuruga nchi, tutamwambia ya Rabbi, pasue pasue na uvuruge vuruge mipango yao, ili taifa libaki salama, ili watu wabaki salama na wabaki katika hali ya amani. Lakini tutamwambia wafarriq jamaahum, lakini kadhalika na tutamwambia ya Rabbi, tunakuomba jalia mpasuko katika ule umoja wao, wapasuke pasuke, wavurugane vurugane, ili nchi ibaki kuwa salama na watu wabaki kuwa katika usalama uliokuwa sahihi kabisa. Lakini wazalzilil ardha tahta aqdamihim, na tutamwambia ya Rabbi, itikise ardhi chini ya nyayo zao. Yani kila yule ambaye mwenye dhamira ya kuleta madhara au dhamira ya kuvuruga amani ya nchi hii, raia wasijue mahala pa kwenda, raia wasiwe katika hali iliyokuwa bora, tutamwambia ya Rabbi, tunakuomba tetemesha ardhi chini ya miguu yao katika hali za namna hiyo. Waj'al ba'sahum bainahum shadid, lakini tutamwambia ya Rabbi, na ujalie ule ubaya wao walioudhamiria uanze baina yao wao kwa wao katika hali ya namna hiyo. Tutasema na Allah, tumwambie maneno haya ndani ya siku 21, Ahlul Badri mara 313 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunayafanya haya kwa sababu ya usalama wa taifa letu na usalama wa nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tutamwambia wamaziquhum sharra mumazzaqin, na tutamwambia ya Rabbi, na uwapasue pasue wao kutokana na shari vipande vipande, ili kadhalika taifa letu liwe salama na mambo yaende katika hali iliyokuwa vizuri. Waj'aluhum wa amwalahum ghanimatan lilmuslimin, na tunakuomba Rabbi wajalie wao pamoja na mali zao iwe ni ghanima lilmuslimin, kwa wale watu ambao waliokaa imara katika njia iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutasema Allahumma anzil alaihim ba'saka, Mwenyezi Mungu tunaomba washushie juu yao mabalaa warijzaka, lakini kadhalika na adhabu yako ya shadida aliqab, ewe ambaye mwenye adhabu iliyokuwa kali katika hali za namna hii. Tutaweka dhamira, tutaweka nia, masiku 21 tutafanya Ahlul Badri kwa idadi isiyopungua mara 313. Tutasema na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote Yule ambaye yeye ndiyo chanzo cha kuvurugika kwa amani ya nchi hii, basi kabla ya muda huo, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunamuomba amtafutie kazi ya kufanya na ampe la kumpa, ili kadhalika ardhi yetu hii ya Tanzania ibaki kuwa salama, ibaki kuwa na amani, ibaki kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa kwa ajili ya raia ambao hawajui pa kwenda lau kama litatokea matukio ya uvunjifu wa amani, ambao hawana pa kwenda lau kama patatokea vurugu katika nchi yetu. Ya Rabbi, sisi ni waja wako ya Allah, sisi ni raia katika nchi hii. Ya Rabbi, tunaliombea taifa letu amani, tunaliombea salama, na yoyote miongoni mwa waja wako ambaye yeye ndio chanzo au chokochoko za kuharibu hii amani, ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako kupitia Ahlul Badr tutakazozifanya ndani ya masiku 21, ya Allah, tunakuomba ujalie kila la kheri. Tunaomba kila mmoja kwa nafasi yake mweke pale panapostahiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Taratibu hizi Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tutazifanya kutokana na mnasaba wa namna tutakavyofanya maandalizi bora.
Naam.
Yani tutapoanza siku ya kwanza hii itakwenda ni moja kwa moja mpaka siku ya 21, na hii itakuwa siku ya kwanza ina taratibu na maandalizi yake, siku ya pili ina taratibu na maandalizi yake.
Ina maandalizi yake 21.
Yani siku ya kwanza haifanani na ya pili, na ya pili haifanani na ya tatu, mpaka zinafika siku 21.
Na pili 21
Angalia hapo, alafu tutakuwa tumepata hisabu ya Ahlul Badri 313.
313.
Subhanallah, yani hapo watu wajiandae na matokeo ambayo yatakayokuwa adhim kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunataka amani ya nchi, tunataka utulivu katika nchi, lakini wale wenye haki wapewe haki zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini na wale ambao wanataka kupokonywa haki zao warejeshewe haki zao. Maana kuna haki ya mtawala pia na kuna haki ya mtawaliwa.
Mnatawaliwa,
Kwa lazima mtawaliwa atazame haki za mtawala zikoje, na lazima mtawala atazame haki za mtawaliwa zipoje.
haki za mtawaliwa zikoje?
Hichi ni kitu kizuri sana, inatakiwa watu pia wakitazame.
Wakitazame
Lakini pia namna ya kuidai inayoitwa haki, unaidai kwa utaratibu gani?
inadaiwa
Pia lazima pia patazamwe, sio tu mtu anakurupuka tu litakalokuwa na liwe, litakalokuwa na liwe si sahihi. Bali jambo la msingi kuwe na taratibu na njia za kisharia, taratibu na njia maalumu ambazo hazina madhara kwa raia.
raia. Sahihi.
Watu wapite katika njia hizo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa. Kinyume cha hivyo, sisi tunasema na Allah kupitia Ahlul Badri, siku 21 zitatoa majibu sahihi biidhnillahil karim.
Naam, siku 21 zitatoa majibu sahihi kabisa. Ndio yake maneno ya Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kwa kuwa namna ilivyo watu ambao wanaoleta viashiria vya kutuvunjia amani katika nchi yetu, iwe yani nchi tuna wajibu nayo. Ikiwa ni Muislamu una wajibu wa kulinda amani yako, ikiwa ni Mkristo una wajibu wa kujibu wa kulinda amani yako, lakini pia hata ukiwa tunasema mpagani au wewe usiokuwa na dini kabisa, una haki ya kuweza kuilinda amani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na kubwa kabisa, kila mtu afanye mambo yake kwa taratibu za utulivu na amani. Hakataliwi mtu, isipokuwa panapoonekana kuna viashiria vya kuvunja uvunjifu wa amani, tunasema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zipo njia zenyewe za kusema naye na akaweza kujibu kutokana na yale ambayo tunaosema naye, na inawezekana kwa yule tu ambaye atakayeonyesha viashiria ambavyo havina nia njema na taifa letu, hiyo dua haitamwacha kiukweli kabisa. Itasomwa Ahlul Badri takriban mara 330 na 313 ambayo itafanyika ndani ya masiku 21.
Na 13.
Hivyo kwa wewe ambaye ndugu yangu unaungana nasi, mpenda amani kama sisi, lakini pia mpenda utulivu, lakini pia unaipenda nchi yako, ungana nasi kabisa kunako suala zima hili la dua ambayo inayolenga kwa dhamira ya mtu yoyote ambaye atakayefanya kwa ajili ya kuvunja amani ya taifa letu. Tuungane kwa pamoja, tuifanye dua hii ili utulivu, amani iendelee kutawala katika nchi yetu, lakini pia haki ya mtawaliwa ikumbukwe na haki ya mtawala ikumbukwe na izingatiwe, ili nchi yetu ibaki katika amani na utulivu na hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, Nafasi unayo ya kulinda taifa lako, la kutazama taifa lako kama ni sehemu ya fahari yako. Mimi fahari yangu ni Tanzania. Wewe je, fahari yako ni ipi? Kama ni Mtanzania, tuungane pamoja katika kuelekea katika dua hii ambayo inayolenga kabisa kuweza kuwavunja vunja na kuwatenza nguvu hawa maadui ambao wanataka kuleta vurugu na kuleta kuvunja amani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Kubwa zaidi, unaweza pia kupata mawasiliano ya Dr. Said na Sheikh Sufyan Langaza kupitia hapa katika clip yetu. Unaona namba hizo, unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp au kutuma message kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida ama unaweza kutuma message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kifanyike ili majambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka, amani ndio kila kitu. Ukiipenda nchi yako, basi ni sehemu ya imani katika dini yako. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.